Hujambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Takriban dakika 25 utakuwa nami katika kuangazia mada ambayo tumekuandalia hii leo. Lakini kabla hatujaenda huko, basi Tanga ya zamani ya viwanda kurejea ni kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliitoa akiwa katika ziara yake mkoani Tanga, akijionea utekelezaji wa miradi mbalimbali baada ya mkoa huo kupokea shilingi trilioni 3.1, na tayari Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake. Mbali na hilo, katika mjadala wetu sasa wa kipindi cha Mizani ya Wiki tunaangazia toleo jipya la kanuni za uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais mwaka 2025 ikiwa limewekwa hadharani sasa na Tume ya Uchaguzi Tanzania INEC, ikiwa ni hatua ya maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2025. Haya yanajiri ikiwa imebaki miezi takriban 7 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu, huku vyama vya siasa vikiwa vinaendelea kujiimarisha katika uchaguzi huo. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, tayari kimekwisha mfahamu nani atakayepeperusha bendera ya chama chao. Naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Vyama vingine viko tayari katika mchakato wa kuhakikisha basi wanawapata wagombea wao, huku baadhi ya viongozi tayari wakiwa wameonyesha nia. Hii ndio mada ambayo inatuleta katika kipindi hiki cha Mizani, ambapo tutakuwa na wageni wangu kwa takriban dakika 25, na kushoto kwangu ninaye Isihaka Mchinjita, yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania Bara. Karibu sana. Habari za wakati huu?
Asante sana. Salama, tushukuru.
Hali kadhalika ninaye wakili William Madu, mwanaharakati kutoka ile nini asasi ya haki ya kutetea haki za binadamu, taasisi ni HRC.
HRC. LHRC.
Asante sana, karibu sana.
Shukrani sana.
Tutakuwa nao kwa pamoja kujadili mada hii ambayo ndiyo nimeisema hivi sasa. Nianze kwako Mchinjita, makamu mwenyekiti, tayari mmeshapokea hilo toleo jipya la kanuni za uchaguzi wa mwaka huu 2025.
Naam. Ndio. Naam, ndio. Naam.
Mnaona kwa ujumla ulivyosoma imekidhi mahitaji na matarajio kwa upande wenu?
Nashukuru kwanza kwamba tumepokea kama ambavyo umesema kanuni au toleo jipya la kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa mwaka 2025. Lakini tunachoweza kusema ni kuwa kwa sehemu kubwa haijakidhi matarajio tuliokuwa nayo. Ikumbuke kwamba ACT Wazalendo ilishiriki kwa sehemu kubwa sana kwenye kupigania reforms za mageuzi hapa nchini, hasa mabadiliko ya sheria za tume ya uchaguzi na masuala mengine. Pamoja na critics juu ya namna ambavyo utekelezaji ulikuwa, lakini mara baada ya kutoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni kama tuliviziwa, kwa sababu tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa na changamoto nyingi, lakini tume ikatuletea, ikatoa toleo hili la kanuni, ikatoa kanuni ili tupeleke maoni.
Kanuni
Pamoja na kwamba tulikuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu ilikuwa ni katika wakati ambao tunafanya tathmini, tukapeleka maoni yetu.
mlipeleka maoni eh?
Tulikuwa tuna maeneo 16 ambayo tuliainisha kuwa yanapaswa kufanyiwa maboresho makubwa ili kuakisi angalau kuwa uchaguzi huu utakuwa huru na haki, na kanuni hizi zinaweza kutupa uchaguzi ambao tunaweza kujivunia. Bahati mbaya maeneo yote 16 tume haikuyafanyia kazi, isipokuwa eneo moja tu ambalo lilikuwa linazungumzia waratibu, ambapo Zanzibar na Pemba wanachagua mratibu mmoja Pemba na mmoja Unguja. Basi tume inasema kwamba itakapoona inafaa inaweza kuongeza waratibu, pamoja na kwamba sisi tulipendekeza kuwa kuwe na zaidi ya mratibu mmoja, lakini maeneo mengine yote kwa kweli bado yamebaki kama yalivyo.
Hilo limefanyiwa kazi. Asante sana kwa tathmini hiyo fupi ambayo umeitoa. Ni kwamba umeeleza vizuri kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yamefanywa kazi na mengine yameonekana labda yatafanywa kazi wakati mwingine. Kwako Madu, wakili Madu, umepokea hiyo toleo la kanuni jipya za masuala ya uchaguzi hasa mwaka huu 2025. Umesoma na umemsikiliza Bwana Isihaka, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa Kubara, akitoa tathmini yako. Wewe upande wako ni upi? Unadhani imekidhi matarajio ya wadau?
Kwanza mimi nafikiri ambacho Watanzania wanapaswa kujua na wadau wengine ni kwamba tunapozungumzia kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, G namba 86 ya tarehe 14 Februari mwaka 2025 Kanuni kisheria ni zao la sheria mama, kwa maana kwamba msingi mkuu wa kanuni haiwezi kuja na jambo jipya ambalo kwenye sheria mama halipo. Kwa unapoona Jamali kwamba leo tuna kanuni, maana yake ni kwamba msingi wake mkuu unaopata kwenye ibara ya 75, ibara ndogo ya kwanza mpaka ya 5 ya katiba, lakini unapata kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Then sasa baadhi unajua ni kwamba unapozungumzia sheria ni pana mno. Kwa hiyo sasa isa tume iweze kutekeleza majukumu yake halisi inakuja na nini sasa nasema kanuni ambazo zinaainisha namna gani baadhi ya masuala yatatekelezwa. Kwa hiyo Watanzania ambao wanataka kufahamu ni kwamba unapozungumzia leo kanuni hapa, maana yake ni kwamba lazima msingi mkuu urejee kwenye katiba na urejee kwenye sheria mama ambayo ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Na ndio maana ukisoma sura ya kwanza ya kanuni hizi, sura ya pili mpaka ya mwisho, utakuta kwamba inarejea sura ambazo zipo kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani.
Sawa.
Lakini tu hizi zinakuwa ni wanasema vitu vidogo vidogo ambavyo vinaielekeza tume namna gani sasa itekeleze. Kwa mfano nazungumzia ugawaji wa majimbo, upo kwenye sheria mama, upo kwenye katiba. Nazungumzia kwa mfano upigaji kura, kwa mfano uteuzi wa mawakala, yote haya yapo kwenye sheria. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kanuni hizi zimekuja kama zao tu la kutekeleza matakwa ambayo sheria ya uchaguzi wa rais na wabunge ambayo ilipita mwaka jana inaelekeza nini cha kufanya. Kwa mfano uratibu wa kwa mfano uteuzi wa uratibu wa uchaguzi wa mikoa ni swala ambalo sio jipya kwenye kanuni, lipo tayari kwenye sheria mama. Kwa hiyo short ni kwamba masuala mengi ambayo watu wanazungumza kwenye kanuni hizi utayakuta kwenye sheria mama ya.
Asante sana Wakili Madu kwa ufafanuzi huo. Kuna mambo mengi ambayo kwenye hizo kanuni kama ulivyosema yametokana na sheria mama na sheria za uchaguzi. Kuna kitu kipya Bwana Isihaka katika hizo kanuni ambazo zimetolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kuna kitu kipya umekiona?
Kwa kweli hakuna mambo mapya mengi isipokuwa tu yale ambayo ni reflection ya sheria kama anavyosema Maduhu. Kwanza kuna swala la wabunge wafungwa kupiga kura, ni jambo jipya, hatukuwa nalo huko nyuma. Kwa hiyo kanuni zinaelekeza, japokuwa sisi tulisema, kwa sababu ukitizama hizi kanuni bado zinaeleza kwamba wafungwa watapiga kura kwenye ngome, eneo ambalo maana yake lina minya uwezekano wa mawakala wa vyama kufika. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye utekelezaji wake, lakini ni jambo jipya, halikuwapo huko nyuma. Lakini jambo jingine ni kanuni hizi kutowataja wakurugenzi wa halmashauri kama ndo watu pekee, japokuwa bado kanuni zinawatambua watumishi wa umma ambao bado ni wale wale na wanaweza wakawa ni wakurugenzi, na kama tulivyoona kwenye zoezi la uandikishaji kwa sehemu kubwa sana bado tume ya uchaguzi inawatumia hawa wakurugenzi wa halmashauri kama sehemu ya maafisa waandikishaji. Kwa hiyo ndio mambo ambayo unaweza ukasema yalikuwa yana reflect kama masuala mapya, lakini mengine ni changamoto ambazo zipo. Lakini yako maeneo ambayo unaweza ukaona kwenye hizi kanuni ni kama maeneo yanaweka ukakasi zaidi. Kwa mfano kanuni zilizopita zilikuwa zinataja au japo tulikuwa tunazilalamikia. Ukisoma kanuni za mwaka 2024 kwenye eneo au kwenye kanuni hizi kwenye kifungu namba 52 ambacho kinaeleza utaratibu wa kuhesabu kura kwenye kituo cha kupigia kura. Mara baada ya kuhesabu kura, kanuni hizi hazitaji kwa vyovyote vile, hazimwekei sharti msimamizi wa kituo au msimamizi msaidizi wa kituo cha kupigia kura kutoa nakala ya fomu za matokeo kwa wakala. Hili ni jambo jipya kabisa na ambalo kwa kweli linaakisi ubaya mkubwa sana wa hizi kanuni. Kwa sababu kanuni za mwanzo zilikuwa zinasema afisa msimamizi msaidizi anaweza kutoa nakala. Kwa angalau kulikuwa na express statement ikisema kwamba huyu anaweza. Tulikuwa tunasema isiwe anaweza, kanuni iweke wazi kwamba anapaswa kutoa hiyo nakala. Kwenye kanuni hizi haielezi kabisa kama ana wajibu wa kutoa nakala ya matokeo kwa wakala au mgombea kwenye kituo.
Sawa, Wakili Madu ametaja, lakini kuna mambo mapya. Ameeleza makamu mwenyekiti kwamba yapo mambo mapya kwenye hizi kanuni, ingawa ametaja baadhi ya vile vile baadhi ya changamoto. Kwako unaona kuna mapya ukilinganisha na maelezo yake aliyotoa hapa makamu mwenyekiti wa ACT Bara?
Mimi nafikiri niendelee kuweka msingi tu kwamba msingi mkuu wa kwamba kisheria ni kwamba Kanuni haiwezi ku prevail over the parentage, kwa maana kwamba kanuni haiwezi kukua juu ya sheria mama. Kwa hiyo kama ni jambo jipya ni kwa maana kwamba ni jipya kwa maana ya kwa lengo la utekelezaji, lakini kwa maana kwamba msingi wake mkuu upo kwenye sheria mama. Kwa mfano nazungumzia mheshimiwa hapa issue ya mawakala ipo kwenye sheria mama, issue ya afisa au huyo msimamizi wa kituo kutoa nakala matokeo kutokutoa ipo kwenye sheria mama. Msingi mkuu wa hiyo anachokisema mheshimiwa Mchinjita ipo kwenye sheria mama, inazungumza, haisemi kwamba atatoa nakala matokeo, na tulikuwa tunaipigana sana. Lakini kuzungumzia issue ya matokeo kutangazwa, kubandika kwenye vituo, yote ni msingi, unapata msingi huo kwenye sheria mama. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kanuni, labda nirudie tena kwamba kanuni zinakuja kama sehemu ya kusaidia namna gani sheria mama itekelezeke, kwa sababu sheria mama haiwezi kusema kila kitu, lakini ukweli ni kwamba hakuna hata kifungu kimoja ambacho kimetungwa kutoka ambacho kiko nje ya sheria mama ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Kwa maana kwamba kila kitu kwenye kanuni kuanzia provision ya kwanza mpaka ya mwisho, msingi wake mkuu unaopata kwenye sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge namba 1 mwaka 2020, kwa sababu kanuni yoyote ile wanasema kwenye sheria, kanuni kuu ya uandishi ni kwamba jambo lote ambalo kanuni yote ambayo itakayotungwa ambayo inakiuka sheria mama, hiyo kanuni inakuwa ni batili ya uchaguzi.
Ambayo ni sheria ya uchaguzi.
Kwa hiyo jambo lote ambalo tunaonekana kwamba yes,
Kwa hiyo marekebisho kama ni kitu kingine ambacho chochote ingebidi kingeanzia kwenye sheria mama, sheria ya uchaguzi.
kwenye sheria mama ya uchaguzi. Kwa kama kulikuwa na jambo ambalo wadau wanataka tulipiganie kwa maana linaonekana mapungufu, basi msingi mkuu ulipaswa kuwa kwenye sheria mama.
Sheria.
Lakini kanuni zinakuja kama sehemu ya supplement, kusupplement yaliyomo kwenye sheria mama. Kwa mfano swala mheshimiwa anasema swala la wafungwa kupiga kura sio jambo jipya, lipo kwenye sheria mama kwenye kifungu cha 9 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Lakini sheria haisemi sasa namna gani upigaji kura, watapiga kura, mawakala watapatikanaje. Hasa issue ya mawakala na watapatikanaje wanapata kwenye kanuni. Lakini msingi mkuu wa wafungwa kupiga kura upo kwenye sheria mama ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Watapigaje kura au mawakala watateuliwaje, matokeo yatangazwaje? Sasa kanuni zinaainisha utaratibu huo. Lakini fact ni kwamba swala la wafungwa kupiga kura tushazungumza mara kadhaa hapa bwana Jamali, kama unakumbuka tumekuja kuchambua hapa, lakini tu sheria haielezi watapigaje hizo kura.
Sasa kanuni ndio imetoa utaratibu.
Kwa hiyo kanuni inaweka inaainisha zaidi masuala ambayo ni wanasema ni mahususi ambayo kwa sheria mama huwezi kuyakuta, lakini kanuni yote ile ambayo itakuja swala ambalo ni jipya kabisa haipo kwenye sheria mama, kanuni hiyo inakuwa ni batili tangu siku ilipoandikwa. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu ni kwamba kama kuna jambo lina upungufu, kama lina jambo kwenye kanuni hizi lina udhaifu, hatupaswi kulaumu kanuni, tunapaswa kulaumu sheria, kwamba tulichelewa ku advocate, tulichelewa kujenga misingi mikuu, kwa sababu msingi mkuu nisema leo tulaumu sheria ya uchaguzi wakati katiba haina msingi.
Sheria mama.
Maana ni kwamba sasa kama kuna swala ambalo lina mapungufu kwenye hizi kanuni, mimi binafsi kama wakili siwezi kulaumu kanuni, nitalaumu kwamba tulipaswa kujenga msingi mkuu wa hilo swala kwenye sheria mama. Kama sheria mama itakao iweke hiyo base. Maana ni kwamba kama sheria mama ingekuwa na uimara huo, kanuni haiwezi kwenda kinyume na sheria mama. Yani huwezi ukatunga jambo jipya ambalo kwenye kanuni kwenye sheria mama halipo. Kwa mfano ndio mfano mdogo tu Jamali. Kuna issue ya uangalizi wa uchaguzi. Sisi ambao tunakuwa tunapeleka maombi tume ya kuwa waangalizi wa uchaguzi. Msingi mkuu wa hili swala utakuta kwenye sheria mama ya uchaguzi. Lakini pia kwenye kanuni limesemwa, kwenye sheria mama imesema kwamba kutakuwa na waangalizi wa uchaguzi. Sasa haisemi kwamba waangalizi wa maombi wanapelekaje tume, tume inachaguaje waangalizi. Sasa kwenye kanuni hizi sasa zimeweza kwamba mwangalizi wa uchaguzi atafuta kupeleka maombi tume ndani ya muda huu, tume inaweza kukubali maombi au yakataa, na kisha teuliwa kama mwangalizi wa uchaguzi. Hizi zinaelezea kanuni sasa the do's and don't, kwamba atapaswa kufanya haya, hapaswi kufanya haya. Lakini kwa sheria mama imeweka tu msingi kwamba kutakuwa na waangalizi wa uchaguzi, lakini wanapatikanaje, wanaombaje maombi, wanafanyaje kazi zao, haki zao, wajibu wao wanapata kwenye kanuni.
Uchaguzi. Kanuni ndio na Aha, kwako Isaac, hile ambalo analosema Maduna akifafanua vizuri kwamba msingi wa yote haya ni sheria ya uchaguzi, na nyie mmeshiriki katika kuandaa hiyo sheria ya uchaguzi.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam, naam. Ni kweli. Kwanza ni sahihi kanuni zinafafanua utekelezaji wa sheria kama ambavyo mwanasheria anaeleza. Na sisi mara zote tumeeleza juu ya udhaifu wa sheria kwanza ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Tulieleza hili kwanza haikukidhi kwenye maeneo kadhaa. Hata tume yenyewe hii ambayo imeleta hizi kanuni, sisi tunaona kuwa Inajiita Tume Huru, imebadilishwa jina. Lakini hata kwa kuzingatia vigezo tu vilivyowekwa na sheria hii ya Tume Huru ya Uchaguzi, hawa wajumbe ambao wanatuletea hizi kanuni si wajumbe ambao wanakidhi vile vigezo vilivyowekwa mle, kwa maana ya utaratibu wao wa kupatikana kwake. Na tulieleza kwamba huo ni udhaifu mkubwa sana, pamoja na kwamba sheria iliwalinda kwa wataendelea kuwepo mpaka muda wao utakapokwisha, kwa sababu ambazo
Maizi. Kuna sheria kwanza, kuna sheria inawalinda
yes, sheria inasema kwanza wanalindwa kwa mujibu wa katiba. Kumbuke kwamba mapendekezo yetu yalikuwa kama tunataka kufanya mabadiliko ya msingi kwenye angalau kwenye eneo hili la uchaguzi, lazima tufanye minimal reforms.
au wanalindwa
Lazima tufanye mabadiliko madogo ya katiba kwenye maeneo ambayo yanahusisha masuala ya tume ya uchaguzi. Bahati mbaya sana hilo likakataliwa na tukaenda tu kutunga sheria. Sasa wakati unatunga sheria unaweka utaratibu wa kupata wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi, lakini katiba inawalinda wale wajumbe waliochaguliwa mwanzo mpaka wamalize muda wao. Na kwa hiyo maana yake wataendelea kuwepo mpaka mwaka 2028 ambapo uchaguzi huu jitihada zote zile ilikuwa ni kutatua matatizo ambayo yametokea kwenye uchaguzi, na tutegemea tutanufaika na uchaguzi unaokuja, jambo ambalo halikufanyika. Na jambo ambalo nafurahi kwamba mwanasheria anatueleza uhusika wa hizi kanuni kwenye kutafsiri sheria yenyewe ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani.
ya uchaguzi.
Hata hivyo upo ukweli kwamba pamoja na kwamba sheria kwa mfano inasema waangalizi watakuwepo waangalizi, kanuni zinakuja kutafsiri, kanuni zinaweza zikatafsiri katika namna ambayo au zikaeleza juu ya jambo hili katika namna ambayo inaweza kuzua maswali. Kwa mfano kwenye eneo hili la ambalo ni kifungu namba 16 nafikiri cha kanuni zetu. Yes. Kwenye kifungu namba 16 kuna vifungu vitatu. Sisi tulisema hakuwa na ulazima wa kanuni kuviweka. Yaani kwa mfano 16(1) ambayo inasema tume inaweza kukataa mwangalizi. Haisemi, yani kifungu hakiweki sharti kwamba akikataa aeleze kwa nini amekataa. Hili ni jambo ambalo kanuni ingeweza kusema kwamba angalau aseme kwa nini anakataa. Anamkataa mwangalizi huyu asiwe sehemu ya uangalizi wa uchaguzi. Na sisi tulipendekeza ile eneo lifutwe. Lakini pia kuna vifungu namba 16(3) A na B. Vifungu hivi vinaondosha uwajibikaji. Yaani kwa mfano vinasema hao waangalizi wajiepushe kuwa ni kama wachunguzi. Yaani wakati wanafanya shughuli yao ni kama unawataka wasione hasa kitu gani kinafanyika na kuchukua wajibu. Lakini unasema katikati ya uchaguzi unaendelea, hawa waangalizi wasiseme chochote kwenye social media au kuelezea namna wanavyoona uchaguzi unavyokwenda. Haya ni mambo ambayo yamewekwa kwenye kanuni ambayo hakukuwa na ulazima wa kisheria kwamba lazima tufanye hivi.
Kwako Madu, anasema Isihaka, makamu mwenyekiti, unatazama vipi kwa jicho la kisheria ukiwa kama wakili sasa, na sheria ya uchaguzi unaifahamu vizuri?
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Mchinjita ni kwamba ukisoma sheria mama inatambua, inazungumzia hiyo uwepo wa uangalizi, lakini najua kama nisema kwamba sheria mama ukitaka iseme kila kitu basi itakuwa na sheria refu sana, itakuwa na sheria kubwa. Sasa imeweka msingi kwamba kutakuwa na uangalizi wa uchaguzi, lakini haisemi kwamba maombi ya uangalizi yanapelekwaje tume, yanapelekwa ndani ya muda gani, ripoti zao watatuma tume muda gani baada ya uchaguzi, mambo gani ya kuzingatia na nini. Sasa ukisoma sasa hizi kanuni sasa zinakuja kufafanua zaidi kwamba sasa kutakuwa na uangalizi hao, na zinaenda mbali zaidi kukusema sasa kwamba maombi yao yanapelekwaje tume ina mamlaka yapi juu ya maombi yao, kwa maana kwamba inaweza kukubali maombi yao ikakataa.
Ndio.
Lakini pia zimeweka kweli utaratibu huo, zimeweka hizo wanasema mazuio kadhaa kwamba uangalizi ana haki hizi, lakini muda huo inasema hana haki hizi, kwa mfano kutoa ripoti ya awali, kwa mfano kuzungumzia masuala hayo kwenye media mpaka apeleke ripoti tume na tume ikiri kupokea kwamba imepokea ripoti yake, ndio sasa akazungumza kwenye media.
Na tumekubali.
Kwa hiyo ni sahihi kwamba sheria mama inaweka msingi mkuu wa jambo husika, lakini namna gani jambo hilo litekelezwe na kwenda kwenye kanuni. Lakini pili kama nilivyosema ni kwamba kama kanuni itajielekeza vibaya, itakwenda ita act hatua zile, basi kanuni hiyo inakuwa batili tangu siku ilipo. Lakini as long as msingi upo kisheria kwenye sheria mama kwamba kutakuwa na uangalizi, sasa sheria haiwezi kusema ikaenda mbali zaidi kusema waangalizi waombaje hizo nafasi zao, tume itaregulate vipi.
Sawa.
Sasa namna ya kuregulate ndio sasa zinakuja kanuni. Hata issue ya mwakala Jamali, kwenye kanuni, kwenye sheria mama inaweza kutakuwa na haki ya mawakala vituoni, lakini namna ya uapisho wao, namna ya wanapokeaje vituoni, wanafanyaje kazi inakuja kwenye kanuni. Sheria tumeweka msingi kama mawakala itakuwa ni haki ya kila chama kupeleka wakala kwenye kituo cha kupiga kura. Wakala atateuliwaje, anaapishwaje, kituoni anaendaje, Na nyaraka ipi unaikuta kwenye kanuni. Hata issue ya kwa mfano masanduku ya kupiga kura kwenye sheria mama inazungumza kutakuwa na issue ya upigaji kura na kadhalika, lakini tutapigaje kura ama masanduku yanafikaje kituoni, yanakaguliwaje, tutafungua vituo saa ngapi, tutafunga vituo saa ngapi, tutasahau matokeo muda gani, matokeo yanabandikwaje nje, unakuta kwenye kanuni. Kwa kanuni principle ni kwamba haiwezi kuexceed, haiwezi kwenda nje ya msingi wa sheria mama. Kwa kama kuna upungufu wote kwenye kanuni hizi, mimi binafsi kama wakili nitakwambia msingi wa upungufu huo sio kanuni hizi, ni sheria mama ambayo ndio, kwa sababu hata ukisoma hizi zinasema zimetengenezwa chini ya kifungu cha, yani waliozitengeneza wanasema kwamba mamlaka waliopata kuziunda kwamba wanapata chini ya kifungu cha 161 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Kwa msingi mkuu wa hizo kanuni ni sheria mama yenyewe. Kwa hiyo kama hakuna msingi huo, tusingekuwa na kanuni. Kwa maana kwamba mimi ukiniuliza ni kwamba nitakwambia madhaifu yote, mapungufu yoyote ambayo tutadiscuss hapa kwenye hizi kanuni as of now, kwa muda huu, mimi nitakwambia kwamba kwa kitaalamu zaidi, kwa drafting za kisheria ni kwamba hawezi kuwa nafasi ya kurekebishwa leo, kwa sababu msingi wake mkuu sio kanuni zenyewe. Msingi mkuu ni sheria ambayo tayari ishapita tangu mwaka jana. Kwa hiyo ili unasema kwamba katiba nzuri inazaa sheria nzuri na sheria nzuri inazaa kanuni nzuri. Katiba mbovu inazaa sheria mbovu na sheria mbovu inazaa kanuni mbovu. Kwa kipindi hiki cha sasa hatuna kusema kwamba tunaweza tukafanya marekebisho kwa sababu msingi mkuu, nyumba Jamal, nyumba nzuri inaanza na msingi. Unaweza kuona nyumba ina vioo vizuri, lakini kama msingi hapa haukuwa bora zaidi, utalaumu fundi huku, utalaumu fundi wa kupaua, fundi wa kuweka hizi causes, lakini fundi wa kwanza aliyekosea ni aliyejenga msingi.
Kwa maana nyingine inabidi tukubaliane na
Tukubaliane kwamba mapungufu yaliyopo sasa, kwanza ili yaweze kurekebishika, tuanze na msingi mkuu ambao ni sheria mama ya uchaguzi. Sababu ukisoma sasa kabisa zimeundwa chini ya kifungu cha 161 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na mapungufu yote ya kanuni hizi mapungufu ya sheria mama ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani.
muda umekuwa umetutupa mkono, lakini tuna dakika moja moja na muda hali kadhalika wa kuelekea uchaguzi mkuu na wenyewe sio rafiki. Tuna takriban sasa miezi 7 kwa kushiriki kwa maana uchaguzi mkuu ndo unatarajiwa kufanyika. Sasa kwa maana hiyo inabidi tukubaliane na hizi kanuni ambazo zilizopo, si ndio manake? Na hasa ukisema ukizingatia kwamba kuna baadhi ya maeneo tunanufaika nayo kama hayo maeneo ya wafungwa, sijui maeneo ya nini umesema mwenyewe. Tufikirie sasa chaguzi nyingine, si ndio manake bwana Mchichita,
Hapana. Hapana, mimi naona kwamba lazima kwanza tuna kanuni na sheria tunatunga sisi. Bunge letu linakutana, yani bunge linakutana kesho kutwa, tukiwa tuna mapungufu ambayo tunaona lazima tufanye mabadiliko ya sheria, tunao uwezo wa kufanya mabadiliko ya sheria, hata mabadiliko madogo ya katiba inawezekana kabisa.
kwa muda uliobakia.
Inawezekana, lakini ikiwa una kanuni na sheria ambazo zinaweka hatarini mchakato wenyewe wa uchaguzi, tunahitaji kuwa na suluhisho ambalo lina, na ndio maana tumesema tuna tatizo.
Lakini kanuni hizi zina na katiba hii ndio iliyotoa wabunge na
Unazungumzia leo tuna bunge ambalo ni la chama kimoja, ni kwa sababu ya kuwa na sheria na tume za namna hii. Leo tunazungumzia hizi kanuni ambazo zimewekwa hapa zinaweza watu wanaweza kuenguliwa. Tuna uzoefu uchaguzi uliopita tuna wabunge 27 sasa hivi bungeni ambao hawakupigiwa kura na mtu yoyote kwa sababu watu wengine walikuwa wameenguliwa. Tuna madiwani zaidi ya 80 wakiwa katika sura ya namna hiyo.
Sasa kwa Madu, hebu Madu ngoja tusaidie.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kulifanyia maboresho.
Ngoja Madu atusaidie kidogo kwa muda huu ambao unadhani tunaweza tukapata majibu, ama twende na hizi sheria na hizi kanuni ambazo zimetupa wabunge huko nyuma wengi tu na walikuwa wakinufaika wengi tu, twende nazo ili baadaye tufikirie kufanya mabadiliko. Nini mtazamo wako?
Kwanza mimi nafikiri maoni yangu ni kwamba Tanzania cycle ya utungaji wa sheria inajulikana, kwa maana kwamba sheria mama zinatungwa na bunge letu, na yeye initiate sheria ni serikali yenyewe kupitia baraza la mawaziri, then AG, na AG ni mjumbe wa baraza la mawaziri, then nenda bungeni. Lakini pili, kwenye kanuni inajulikana kwamba kanuni pia zikishapita kwenye mamlaka husika zinakwenda bungeni pia kwa mujibu wa kanuni kupitia of course kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo kwa ajili ya kureview mapungufu yako wapi. Kwa hiyo Kama kuna mapungufu yote au kuna malalamiko ya wadau wa uchaguzi akina Mheshimiwa Mchinjita, nafikiri kwamba wanaweza kufuata utaratibu uliopo kwa mujibu wa sheria zetu, kwa mujibu wa kanuni zenyewe, wakaainisha maeneo ambayo yana mapungufu, na amesema mwenyewe kwamba waliainisha maeneo 16 ambao wanaona kwamba kwa kanuni hizi yana shida. Basi kweli bado muda upo, tuna bunge la mwezi Februari naenda mpaka mwezi wa nafikiri 7 mwezi Juni, itakuwa ni bunge la miezi mitatu. Kwa kama kutakuwa na hiyo political will, kutakuwa na huo utashi wa kwamba kuna mapungufu kweli na wadau wame identify, basi serikali kwa busara yake inaweza kaona kwamba before ya mwezi Oktoba kwenye uchaguzi, basi maeneo ambayo yanaonekana kwamba wanalalamikia wadau, basi inaweza kutumika busara yakafanywa marekebisho. Lakini msingi ni kwamba tujue tu kwa bunge la mwezi wa 6 ni bunge mahususi kwa ajili ya bajeti.
Bajeti.
Sasa swali linakuja ni kwamba ukiangalia bunge lile linakuwa na hoja kubwa tatu. Hoja kubwa inakuwa ni bajeti ya serikali, hoja ya pili inakuwa ni kupitisha miswada mikuu miwili, mswada wa fedha wa mwaka husika, lakini pili mswada wa matumizi ya fedha za serikali, lakini tatu kunakuwa na maazimio mbalimbali ya kikanda na kimataifa na maazimio mengine ya serikali yenyewe. Hoja inakuja ni kwamba katika wakati huu sasa, katika muda ambao bunge hili ambao ni bunge la pressure pia Jamal, wabunge watakuwa kwa busy kutafuta kuongea na wajumbe. Je, watakuwa pia na muda wa kuconcentrate kujadili mswada wa masuala ya uchaguzi?
Kwa hiyo bado maswali ni mengi.
Kwa hiyo kwa sababu bunge wenyewe sasa hizi wako bunge, kwa maana kwa bunge itakuwa ni bunge ambalo mimi nahisi kama itakuwa na mauzio machache. Bunge watakuwa hawaingii bungeni, watakuwa busy na anasema kunyatia majimboni, kuongea na wajumbe na wananchi wao, na wasiwasi kwamba hata kama tuseme serikali ikasema ipeleke miswada hiyo, naona kwamba timing itakuwa sio, kwa sababu ni muda ambao tayari wenyewe wanawaza kwenda majimboni. Sasa kwa bunge letu kwamba badala ya awaze jimboni tena aanze na kuwaza kujitungia kanuni ambayo inaenda kumbana.
Kwa hili tuseme haliwezekani kwa mazingira hayo.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba mimi kwa mazingira ni kwamba kunahitaji political will au utashi wa kisiasa wa hali ya juu sana kufanyika, ambao Mheshimiwa Mchinjita anataka lifanyike as of now. Bila political will ni ngumu. Kwa njia pekee ya kutufikisha kuvuka hapa ni utashi wa kisiasa wa walioko madarakani sasa.
Asante sana wakili William Madu, Mheshimiwa
Naam.
Isihaka Mchinjita, nikushukuru sana, asante sana.
Ndio. Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Kidogo turizike kutokana na muda wenyewe.
Asante.
Tuna mambo mengi tuyafanya haya, tuna mwaka mzima huu, tuna miezi 7 kabla hujafika nani. Kwa hiyo tutazungumza mambo mengi mbali na haya ya masuala ya sheria za uchaguzi na kanuni ambazo zimetolewa.
Ndio.
Sasa imebaki ni utekelezaji. Tunafikiri mko tayari kwa ajili ya utekelezaji wake. Nakushukuru sana.
Naam.
Tutawaita na wenyewe watu wa Tume ya Taifa ya Tume Huru ya Taifa ya
Naam.
Taifa la uchaguzi.
Uchaguzi kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuhusiana na haya labda ambayo yameelezwa ili kupata ufafanuzi zaidi, lakini naamini maoni ya wadau yalizingatiwa. Mimi ni Jamal Hashim na kushukuru sana kwa muda wako. Nilikuwa na Mheshimiwa Isihaka Mchinjita, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara. Nakushukuru sana wakili William Madu. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa muda wako. Mwisho wa kazi ni maandalizi ya kazi inayokuja. Asante na kila la heri.